Kweli niko hoi sana. Hekaheka za wageni wa huyu mtoto. Kwa kweli wewe binti, watoto wageni wako ni wengi sana. Wazazi wako wanatuchosha, tunachoka, tunalala hoi. Maskini Mungu mwingine pia anatamani kuingia, hajapata nafasi ya kuingia, kuja kumlaki, si kumsalimia. Kwa unavyomchosha babako hivi, alafu baadaye ukakuwa ukapata kibwana kikakuendesha mdharau mzee wako, nitakutia makofi wewe na hicho kibwana. Yaani kwa nalala wewe. Kwanza umenilaza hapa kwenye kiti. Hilo siku kama ya nne. Nalala hapa. Ukishakuwa kikakukamata kijinga eti kunifanyia dari. Nani? Mtu anakutia gereza gani? Niko hoi sana, nimechoka. Nataka nilale sasa hivi. This is my bed. Mamake anakuja. Nilaza siku hizi. Hii clip yako akuwekee. Alafu baadaye sasa akuchukua tu mjinga eti akushike masikio. Usimheshimu baba yako. Anyway, but I pray for you. Mwanangu utakuwa mtoto mzuri mwenye maadili. Mtoto genius mwenye akili kama dada yako Latifa. Uwe na upendo. Ukawe mwanamke bora. Unatakiwa ukawe ni mtu ambaye unanipa sifa baba yako na mama yako na ukoo mzima, Watanzania wote ambao wote wamekuletea zawadi. Sitakuangusha kesho mwanangu. Alafu uwe na mtu wa dini kama mama yako, alafu uwe genius, piga biashara na baba yako. Kuna credit zingine mama yake anataka pale, simpe yoyote, nimempa dini.
Ana release. Naambia nafurahi sana kwa mapokezi ya Kabebi, tumefurahi, baraka kubwa sana. Watu wote waliokuja kumpokea, kumletea zawadi na Watanzania wote, maanti na maanko wa mitandaoni na familia kwa ujumla, nawashukuru sana. Tumefarijika sana. Yeah. Mkikutana nacho huko njiani kinafanya ujinga, mkitia makonzi, maana ni mtoto wa taifa kwa kweli. Haya, inshallah.
Nimechoka na zangu. Umenilaza hapa siku nne.
Hapo pata kimchumba.
Alafu pata kimchumba. Yaani kikuendesha mimi unitegee huyu.
Not fair.
But I love him.
Oh God.
Keki sita na bana vipi kesho? Sita na vipi ya keki kesho?
Hamna kinachobidi they'll take care of it. Yeah.